Pia nami niko hapa msikilizaji kwa dakika 60, yes, kushare nawe kuhusu hiki ambacho ndugu yetu mpendo wetu amewasilisha mkasa wake. Ndio, kumbuka haya ni maisha halisi ya kweli msikilizaji. Kwa hiyo tunakuwa tunapokea simulizi mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu na wanatuletea hapa, nasi tunapata muda wa kuzipitia kwa hekima kweli na maarifa ya kutosha, na mwisho wa siku tunakuwa tunazichagua zile ambazo tunaamini zikikufikia zitakuwa chachu kwako za kukutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Ndio, na hata sasa leo tuko na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Tunu. Hili ndilo jina lake, anaitwa Tunu. Basi karibu usikilize mkasa wa mwanadada huyu anaitwa Tunu katika safari yake ya maisha ambayo amepitia. Moja kati ya mkasa mzuri na wa kipekee ni huu hapa. Karibu tufuatilie leo mwanzo tukiwa pamoja. Karibu sana. Tunu anaanza kutueleza haya katika safari yake ya maisha. Tunu anasema, kwa asili nimezaliwa hapa Tanzania, mimi na familia yangu sisi ni wa Tanzania. Tunu anasema nimezaliwa katika familia ya kawaida tu, sio ya chini na sio masikini, tuko tunaishi maisha ya kati. Tunu anasema niko na ndugu zangu wengine. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu, hasa babangu na mamangu ambao kiukweli wamekuwa ni walezi wazuri sana kwangu. Na mimi ni binti ambaye nilichagua kupenda elimu tangu nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo sijawahi kusumbua kwenye swala zima la elimu. Nazungumza hivyo kwa sababu nimekuwa na ndugu zangu ambao wamenitangulia, imekuwa ni changamoto kwao, yani kuwa na mwendelezo mzuri kimasomo. Mimi ni yule mwanafunzi ambaye sijawahi kurudia darasa. Toka nimeanza darasa la kwanza nikafika darasa la saba na nikaenda kidato cha kwanza, nikaenda mpaka kidato cha nne na hatimaye nikaenda 5 pamoja na 6, nikiendelea kufanya vizuri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu kwa nyakati hizo zote katika masomo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu nikiwa nimemaliza kidato cha sita, babangu alikutana na watu ambao alikutana nao huko, na hawa watu walimueleza kuhusiana na nafasi ya kwenda kusoma nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilipata nafasi, nilipata scholarship ya kwenda kusoma nje ya Tanzania. Kwetu ilikuwa ni furaha sana, na kuna kiasi ambacho baba alikuwa anatakiwa awe nacho kwa ajili ya maandalizi yangu. Kwa hiyo alishirikisha hasa ndugu na kikapatikana, na mimi nilikuwa naelekea kusafiri kwenda nje, yani siamini kama naweza nikaenda kusoma nje ya Tanzania, yani kwa maisha ya kifamilia jinsi yalivyo, kuona kwamba yani kabisa mimi naenda kwamba naenda nchi fulani, naenda kusomea kitu fulani, sio kwamba ni kitu tulichowahi kukipanga kwenye familia, kwamba nikiwa sijui labda kidato cha tano nasema nikipata hiyo chance, yani ni kama muujiza tu ulikuja pap. Kwa hiyo na baba akaona kwamba siachie hiyo nafasi, na kweli nilikamilisha na mimi nikaenda kusoma nje ya Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya masomo, nimetia bidii sana. Nimeshawahi kurudi nyumbani mara moja katika kipindi cha masomo. Kwa hiyo nikarudi nikaona familia na nikarudi tena kwenye masomo. Haikuwa kurudi nyumbani mara nyingi sana kwa sababu gharama, lakini pia nilipopata likizo nilikuwa natumia huo muda kufanya kazi kujipatia kipato. Kwa hiyo ule muda ambao naweza kupumzika sikuwa nawaza kurudi nyumbani. Nilikuwa nawaza kujitengenezea pesa za kujikimu mimi mwenyewe pamoja hata na kusapoti nyumbani. Kwa wale ambao wameenda kusoma kwenye mataifa ya nje, hii wanaweza wakawa wanaelewa wanachokisema. Unaweza ukawa mtu umeenda kusoma miaka mitatu au zaidi ya hapo, Uwezi ukasema nitasoma muda wote. Unaweza ukatenga muda na ukajikuta unafanya kazi, au hata kama utakuwa uko busy, ule muda wa likizo yako unaweza ukatumia kufanya kazi hata za shifti mbili hivi na kujipatia kipato. Na ndio maana sikuwa ni mtu wa kurejea sana nyumbani. Lakini nilipomaliza masomo yangu, mimi ni binti ambaye nilikuwa sasa nimeshajiwekea fedha kutokana na shughuli ninazozifanya. Kwa nikarudi sasa nyumbani nikiwa nina elimu ya kutosha, na naweza nikasema katika familia Mimi ndiye msomi wa familia, lakini sijisifii tu kwamba mimi ni msomi wa familia, hata kiukoo. Yaani mtu ambaye ametoka hadi kusoma nje ya Tanzania, naweza nikasema mimi hapa naweza nikawa ni namba moja, au wengine tunaweza tusizungumze kwa sababu labda ukoo ni mkubwa, wengine hatuwajui, lakini wale ambao tunajuana kifamilia, kiukoo, mimi nimefanikiwa kwenda kupata elimu yangu nje ya Tanzania. Kwa hiyo narudi huku nikiwa na malengo makubwa sana. Nakumbuka katika safari yangu ninashuka sasa airport. Yaani nashuka hapa ambako sasa familia yangu wanakuja kunipokea, wanakuja kufurahi na mimi. Nilifanikiwa kushuka na kujumuika na familia yangu. Na walinichukua nikiwa na furaha, walikuja na mataji ya kunivisha, pongezi nyingi kwa hatua ambayo nimefikia. Nikaenda nikapelekwa moja kwa moja nyumbani. Tunu wanasema nilipofika nyumbani, yani nimefika tu nyumbani, nimekaribishwa kwa furaha. Nimeketi kwenye kochi nyumbani. Nakumbuka hapa nyumbani siku hiyo nimefika katika Shamra Shamra TV ilikuwa imewashwa, kwa hiyo na mimi nimefika nimeketi hapo na tambulishwa, yani vibe hivyo, na kuna mtu unanielewa, yani vile nimekaa muda mrefu, nimerudi mtoto, nimerudi binti, nimerudi, yani nimerejea na ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo furaha imetawala hapa. Tunu anasema lakini nikiwa hapa mara ghafla nilihisi kama kuna hali ya kutetemeka kwenye upande wangu wa kushoto. Lakini ni kitu yani kama kilipita shwa. Na huu upande ni upande nusu, yani kiwiliwili nusu. Yani jicho na jicho, sikio la huku, kichwa cha upande wa huku, upande huku wa kushoto, mkono, unaona kifuani kwa mwanamke upande wa kushoto, yani hiyo hali nilisikia mpaka mguuni, nilisikia hiyo hali ambayo yani mwili wenyewe ukapata, yani mwili wenyewe kama una niarati fulani, kuna kitu hakiko sawa, yani kuna kitu mwilini hapa kama mwili umeshtuka, lakini upande mmoja. Nikajiuliza kwa nini najisikia hivi, yani kwa nini kuna hali kama hii? Okay, labda ni furaha, ni hivyo. Na mimi nikaendelea kufurahi muda huu, tukaendelea kufurahi, na kuna vyakula nilikuwa nimevimiss, hata nikaanza nikirudi nyumbani, kwa hiyo wakawa wameshaniandalia, tunaenda mezani kula. Nikaanza kufeel kama upande wangu wa jicho la kushoto kama linakuwa hafifu. Kuna mtu unaweza ukawa unanielewa, una macho yako mazuri kabisa, yanatazama vizuri, lakini ghafla unaona kama ile jicho lako moja kama linakuwa na uzito fulani. Tunu anasema hata nilimueleza mama, nikamwambia mama, sijui nimejisikiaje, yani kama nimepata ganzi hivi upande wa kushoto. Mama akasema unajisikiaje kwani? Nikamwambia sielewi mama, yani kama nimepata ganzi upande wa kushoto. Sasa kwa sababu hili jambo lilikuwa ni la kifamilia na kuna family member, yani una ndugu zangu wa familia na wao wamekuja, tuna ndugu upande wa baba pia wamekuja, nazungumza hivyo, upande wa mama pia wamekuja, yani kunipongeza. Mama akaniambia utakuwa umechoka, utakuwa umechoka kwa sababu umetembea muda mrefu sana kwenye ndege, utakuwa umechoka. Namwambia hata sikio langu pia naona aliko sawa. Akaniambia mwanangu, ule tu chakula hivi kidogo upumzike. Mama akiwa na furaha, nikamwambia sawa. Tunu anasema basi naikumbuka hii siku, siku ambayo nimerejea katika ardhi yetu ya Tanzania. Nimerejea kwa familia, kwa babangu, kwa mamangu, kwa ndugu zangu. Nina shangazi nao wajomba na baba mdogo. Nina ndugu wengi katika hii ardhi ya Tanzania. Nimerejea nikiwa na shauku ya kile ambacho nimekisomea kule, maarifa ambayo nimeyapata kule, yani fursa ambazo nimezipata kule. Nataka nije sasa hapa nyumbani Tanzania, hapa nyumbani kwetu, kama ni kampuni nitapata kufanya kazi, ujuzi ambao niko nao, yani na mipango mingi sana, vitu ni vingi nimekutana navyo ambavyo naona nikivifanya hapa kwa Tanzania itakuwa ni fursa kwangu mimi na hata kwa ndugu zangu, na waza pia kwa vijana wenzangu. Yani nimekuja nikiwa niko full package. Tunu anasema tumemaliza hapa kula, nikajifeel kupumzika. Nikajifeel kupumzika. Nimesimama ninaenda sasa katika chumba hiki, ni chumba changu. Oh, ni chumba changu kizuri, kimesafishwa vizuri sana. Tunu anasema nimefika nikakaa kwenye kile kitanda.
Nikaanza kujifeel siko sawa. Nikajifeel kabisa siko sawa. Upande mmoja, kwenye upande mmoja wa mwili wangu siko sawa. Lakini nikajiegesha. Nikasema ngoja nipumzike. Wakati huo chakula kimepikwa, watu yani kapati fulani hivi, yani ka vibe fulani hivi ka karibu karibu nyumbani. Na mimi nimepisha nijipumzishe kidogo.
EFM.
Nembo ya taifa, uniambie kitu. Nje, nje, nje ndani. Piga kali, stage kali, sound kali. Nje, nje, nje ndani. Kila kitu ndani tukutane mtaani.
Mswandinga, gari lako Mswahili. Kwa mara ya kwanza Kariakoo itashuhudia ndinga lenye shehena bwelele, stage, screen na sound nene. Wiki hii Jumanne tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025, Kariakoo, mtaa wa Kunguni na Nyamwezi, tutakuwa live na vipindi nje, raha za Uswahilini na Transformer na muda kuanzia saa 6 kamili mchana na kuendelea. Burudani ndani, mzee wa Wax
Singeli ya leo tunacheza singeli Buganda, oya Ganda.
na Lulu Diva. Njoo upate Jizo Speaker kwa bei sawa na bure. Hey, Mswandinga sasa kitani kwako. Ukisikia kokoko tushafika hapo. Mswandinga. Mswandinga.
Nimegundua kifaacho mtu chake, cha kuwazima kidumu rudisha kwake. Nimeona nirudi zangu Swahilini, maana kule wenzangu wanafaidi. Wezi nidanganya, niambie hapa nilipo, una unachofanya manukato kama popo. Uniambie kitu, nina Waswahili wangu. Uniambie kitu, nikishapenda cha kwangu.
EFM.
103.7 Arusha.
Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Yes, ndugu yetu anaitwa Tunu. Msikilizaji, leo tukiwa tumeanza mkasa huu wa kipekee na wa kusisimua sana, ni furaha yangu nawe ambao tumeanza pamoja, tuendelee kuwa pamoja, lakini pia unaweza ukashare na rafiki ukamwambia mkasa kwenye ripoti ya leo umeanza, ili naye asikilize mkasa huu. Tunu anatueleza haya. Tunu anasema basi hii siku itabaki kuwa kumbukumbu kwenye maisha yangu ya siku zote za maisha yangu mpaka pale safari yangu ya mwisho itakapofika ya kuondoka hapa duniani. Ndio. Hii siku haikuwa siku nzuri kwangu. Hata mimi husema au sikustahili kurejea nyumbani, au nilistahili kuendelea kupambana huko huko kwenye mataifa ya watu. Ujuzi ambao nimeupata huko huko ningeendelea kuutumia. Ina maana sikupaswa kurejea nyumbani mimi. Tunu anasema nilipojiegesha, na hapo ndipo historia yangu ilipobadilika. Tunu anasema hali niliyojisikia vile mwanzo kabisa, ina maana iliashiria shida katika mwili wangu, na hatimaye niliparalyze upande mmoja. Mdomo wangu uliparalyze, mguu ulipata shida, mdomo wangu, yani upande ambao nilipata shida wote, yani wote uko umepata shida. Na hii ni mara tu niliporejea hapa nyumbani Tanzania. Narejea tena, sina matatizo yoyote ya kiafya.
Nimeshafanya check up mimi nikiwa niko nje, narudi hapa nyumbani ni mzima wa afya na nikiwa mchangamfu mwenye afya njema. Furaha iliyopokelewa na wazazi wangu, furaha ambayo ilipokelewa na ndugu zangu, mara ikageuka ikawa kilio. Ulishawahi kupatwa na jambo na huamini? Ni mimi hapa. Yaani najiuliza imekuwaje mara ghafla nimekuwa na hali hii. Mimi ambaye nilikuwa na nguvu nyingi kabisa na afya njema, sina udhaifu, sina matatizo yoyote, sina pressure, sina kisukari, sina chochote. Kwa nini nipatwe na hali kama hii? Lakini tayari nikawa nimepata maradhi katika mwili wangu. Nilipelekwa hospitali na kufanyiwa uchunguzi, lakini vipimo vilionyesha sina tatizo lolote. Lakini hapo nazungumza upande wangu mmoja wote haufanyi kazi. Lakini kama tunavyofahamu, hata kama ugonjwa hauonekani na bado hauko sawa, ina maana bado utaendelea kuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Ilibidi niendelee kukaa hapa hospitali, uchunguzi ukiendelea kufanyika zaidi. Lakini wako ndugu ambao walisema hiki kitu sio cha kawaida. Kuna watu wana jicho la husuda. Jamani, kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, sio kila mtu ambaye anaonyesha dalili za hatua za kimaisha, sio wote wanazifurahia. Wengine wana jicho la hila. Hii itakuwa ni jicho la hila ambalo ndilo limechangia haya mambo. Mambo hayakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo wengine wakashauri wakasema itabidi hapa tuongee na wazee wa familia, wazee wa ukoo, waje wazungumze, waje waone, kwa sababu inaonekana sio ugonjwa, ni husuda. Lakini baba alisema mimi nitapambana na mtoto wangu hospitali na mwisho wa siku atapata matibabu yanayostahili, kwa sababu mzee wangu yeye alikuwa si mfuasi sana wa mambo ya nguvu za giza, yani sio mpenzi sana wa nguvu za mambo ya nguvu za giza. Tunu anasema ajabu nakwambia, nilipozidi kukaa hospitali hali yangu ndivyo ilivyozidi kuwa mbaya. Achilia tu na hiyo shida ambayo ilinipata, nikaja nikabainika nina pressure, yani nina pressure hiyo ya hatari. Labda ndo hivyo ilikuwa imejificha na nini na nini, pata ushtuko, nikaja nikaambiwa na matatizo ya moyo. Yani haya magonjwa yameibuka ndani ya muda mfupi sana. Ningekuwa ni mtu ambaye nilishakuwa na shida fulani ambayo yani na sense kwamba mbona labda nasikia hiki kitu fulani, mtu uende kufanya check up. Mbona labda nasikia kitu fulani, hapana. Na mimi kabla sija Tanzania nilienda kufanya check up ya kila kitu. Kwa hiyo ni uhakika wa kwamba nimerudi Tanzania nikiwa niko fit ni 100%. Jamani, na licha ya hivyo sijawahi kupataga maradhi yoyote jamani, sijui na mapresha, sijui na kisukari, sijui na nini, sijui nina pumu, sijui na sickle cell na nini. Nilikuwa namshukuru Mungu sina shida yoyote ya matatizo ya kiafya. Lakini muda mfupi magonjwa yameibuka, nina pressure, mtoto kumbe ana magonjwa, ana ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo nikawa dhaifu. Mimi na hospitali, hospitali na mimi, kama utani vile. Yani kama utani hivyo, lakini ndo nimelala. Yani ndo nimelala yani. Mwezi wa kwanza unapita, yani ndo nimelala. Leo naamka hivi, kesho naamka hivi. Mimi ni hospitali, hospitali na mimi. Kesho niko na hali hii, kesho pressure imepanda. Mwezi wa pili, yani ndo nalala. Ndo mwezi wa tatu, mimi naumwa. Baadhi ya ndugu waliingilia kati zaidi, wakasema jamani, tunazidi kumwacha mtoto anateseka bure, hiki ni kijicho. Watu sisi kwenye jamii, watu wengine wana jicho la husuda, jamani, mtoto katazamwa vibaya huyu, mtoto ameenda nje kusoma, unadhani kila familia wanafurahi? Kwa nini asiwe mtoto wa fulani? Kwa nini awe mtoto wako? Mwingine hicho tu, hicho tu. Yule mtoto ameenda kusoma miaka mingapi, anaenda kusomea nini? Vipi hiyo elimu atakayoipata akirudi anaweza ni rahisi kupata kazi. Hiyo elimu aliyoenda kusoma akirudi, huyo anapata kazi kwenye makampuni makubwa huyo.
Kwanza watu wa hivyo mpaka wanarudi wanakuwa wameshapata connection ya kazi kabisa. Watu wasema usiniambie, watu wana jicho baya, watu wana roho mbaya, wanajua hiyo familia huyo mtu ndo anaenda kuiinua, wanaharibu. Tusiendelee kukaa hivi. Maarifa yote mtoto anayo ambayo ameyajenga siku zote yakaishia hapo. Hapana, hicho kitu tusikiruhusu. Tunu wanasema, lakini huo ndio uhalisia. Hali sio nzuri. Nakumbuka tuko hospitali huku, tuko hospitali. Siku hiyo mama aliniambia, yani mama alikuwa ametoka, kwa hiyo ameenda kunifuatia vitu, kwa hiyo atarejea. Kwa hiyo hapa nikawa tu niko na wagonjwa wenzangu. Sasa kuna utaratibu hapa, watu wa imani waga wanapita na kuombea watu. Najua kwa wale ambao wamewahi kulazwa mahospitali au tunatembelea na ndugu zetu mahospitali, hiki kitu watakuwa wanaelewa. Kuna watu ambao wanaenda kuwahudumia watu katika masuala ya kiroho kulingana na imani zao. Kwa hiyo kuna ukuta wachungaji wanapita au unakuta mashehe wanapita kwa ajili ya kusema na wale wagonjwa, kuwapa matumaini, kuwapa maneno ya faraja kwamba watapona, watarejea katika hali nzuri. Sasa alikuja baba mmoja na namuona, sio mara yangu ya kwanza kumuona. Alikuja, na alipokuja akasalimia pale, jamani mnaendeleaje? Akasalimia na akanisogelea akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri, lakini naendelea vizuri, sizungumzi kama hivi ninavyoweza kuzungumza, naendelea vizuri kwa kutamka maneno yasiyotamkika vizuri kwa sababu ya kupata hitilafu ya kupinda kwa mdomo wangu pia kutokana na ile stroke ambayo nimepata upande mmoja. Akaniambia Mungu atakuponya, Mungu atakuponya, utaamka hapo, utaamka hapo. Akaniuliza unaitwa nani? Nikataja jina langu hivyo kwa shida. Lakini tukiwa pale kwenye mazungumzo, mama naye akawa ameingia. Mama kuingia akamsalimia, akamwambia mwanao, akasema yeye huyu binti yangu. Akasema atakaa sawa, atakaa sawa, yuko hospitali muda mrefu, nini shida? Huyu alizungumza huyu baba. Mama akamwambia ndugu yangu, tuko sisi na hospitali, hospitali na sisi. Binti yangu alikuwa mzima wa afya, alikuwa anasoma huko nje, miaka mingi anasoma huko, amerejea nyumbani sasa rasmi. Yani siku nampokea, namrejesha nyumbani mwanangu, shida ndio ilipoanzia. Yani shida ndio ilipoanzia mpaka leo hivi mimi napambana na mtoto kama mlemavu. Lakini hakuwa hivi. Umeona hivyo, mdomo ukapinda, leo ni moyo, kesho ni pressure, mara sijui ni vidonda vya tumbo. Yani yeye ni maradhi, na yeye kila siku maradhi yanaibuka. Ndio hivyo babangu, tunapambana. Akasema Mungu atakuponya, wala hata usijali. Nikamwambia nashukuru. Basi huyu baba yeye huwafanyia ibada wale ambao wako tayari. Yani kuna watu ambao wenyewe hawako tayari, basi alazimishi, lakini kwa yule ambaye yuko tayari anamhudumia. Na nikajifunza kitu katika hali ya maradhi, mtu unaumwa, nataka nikwambie, na imefika kipindi una feel kukata tamaa, hakuna kitu unakihitaji zaidi, unahitaji tu Mungu akusaidie. Kwa hiyo wengi wana miss hiyo nafasi. Yani wanatamani azungumze na mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Kuna muda unataka kusikia yale maneno Mungu ana yale ya faraja yale. Kwa hiyo watu wengi wanataka hivyo kusikia maneno yale ya faraja. Kwa hiyo hata mimi pia nilikuwa nataka kusikia. Kwa hiyo akatuhudumia pale, katuhudumia, katuhudumia, katuhudumia. Na nakumbuka akaja kwangu akaniambia, unazo nguvu, bado unazo nguvu na utarejea katika hali ya kawaida. Nikamwambia nashukuru, asante.
Nashukuru sana. Na akamwambia mama, endelea kumwombea binti yako. Katika giza nene bado Mungu anasikia maombi. Una nafasi kubwa sana ya kumwombea mwanao. Na akatoka hapa kitandani. Mama akasema nashukuru, asante sana. Kwa hiyo ikawa ni huduma hiyo nzuri ya kututia moyo, kutufariji. Na katika situation kama hii na mimi nikajifunza kwenye maisha kwamba ukipata nafasi kumtembelea mgonjwa, hasa wewe ambaye unajua mambo ya imani, unaweza ukamhudumia mtu, ni kitu chema. Kwa sababu mimi katika kuumwa nifika kipindi nikiona watu kama hawa nasikia faraja. Nasikia faraja kumuona. Ukiwa mzima unaweza kukutana nao kwenye daladala, unaweza kukutana nao popote wanazungumza mambo ya Mungu, unaweza usipay attention, unaweza kusema afu hawa wasumbufu hawa. Yaani kila mahali wapo wanaongea ongea tu, nani ajue habari za Mungu? Nani ajue habari za mtume? Nani ajue habari za Yesu? Nani ajue? Yaani hivyo unaweza ukajaji vyovyote. Lakini ni kwa sababu kwa nyakati hizo huoni cha kukufaa katika hayo wanayozungumza. Lakini ile huko kitandani na huwezi kabisa kujigeuza, huwezi. Na unaona kabisa kwamba yani hapa mimi siwezi, nafsini mwako unasema hapa namhitaji Mungu tu. Unakuta una yale maneno unatamani kuyasikia. Yani hata wanapotaka kuondoka unatamani wale watu waendelee kuwepo, waendelee kusema namna ambavyo unaweza ukatoka hapo kitandani, Mungu atakusaidia, atakutia nguvu. Mungu anaahidi nini kwa habari ya wagonjwa, atawapa nguvu, atapata afya. Unatamani kuendelea kusikia, lakini kwa sababu wana muda mfupi unasema nitangoja tena atakapokuja. Hata unamuuliza utakuja tena lini? Utakuja tena lini? Kuna wale ambao wana rotate mara nyingi nyingi, wengine ukija humuoni, labda anaenda kutembea tena hospitali nyingine, vitu kama hivyo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Tunu. Tunu anasema basi nakumbuka namna ambavyo huyu mtu alipita na kutuhudumia hapa, nilisikia faraja sana. Na nakumbuka hata nikamwambia mama, mtu huyu ananiambia nitapona. Nitapona mama. Mama akaa anasema na imani kubwa mwanangu, Mungu atakuponya. Mungu atakuponya. Namwambia sawa. Hapo unapozungumza siku hiyo, ina maana matatizo ya moyo hayapo. Yaani leo moyo uko nomo. Yaani hapa leo nileta sio tatizo la moyo. Na nitakaa tena siku taibuka tena. Yani itakuja ambulance kunibeba, yani niko hoi. Yaani niko hoi, mimi nakimbizwa moja kwa moja kwenye wodi za watu wenye matatizo ya moyo huko. Kuna siku vidonda vya tumbo. Lakini ukiniuliza chanzo ni nini? Chanzo kikubwa kabisa kinachoonekana sijui, kwa sababu nimerejea mzima, nikapata maradhi haya kwa ghafla, na ndio yameendelea kuwa teso kwangu mpaka. Tunu anasema basi nakumbuka yule mtu alipita kwa mara nyingine tena. Yaani alikuja kupita tena kwa sababu bado nilikuwa pale hospitali. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanaondoka, watu wanafariki, bado niko hapo hospitali. Wanasema huyu mtu tukisema tumrejeshe nyumbani bado hali yake. Bado hali yake. Kwa hiyo ina maana familia yangu, hasa mama yangu wameacha shughuli, ina maana ni mimi mgonjwa yani. Tena mimi ni yule mgonjwa ambaye nahitaji msaada. Nahitaji sana msaada kutokana na hali yangu. Sio kwamba unaweza ukaniacha hapo ukanikuta labda nimefanya hiki, nimefanya hiki, labda nimesimama nimeanza kujitembelea vizuri, yani ninahitaji kusaidiwa kwa sehemu kubwa. Tunu anasema alipita tena huyu mtu, lakini hakupita yeye mwenyewe. Safari alikuwa amepita na watu kama watatu. Akaja akaniuliza bado uko hapa? Nikamwambia yeye, akasema yeye kumekuwa na sura mpya ngeni, bado uko hapa? Nikamwambia ndio baba, bado niko hapa. Siku ya mama hakuwepo. Akaniambia nilivyoondoka hapa siku ile nilikuwa na mzigo sana na wewe. Naomba Mungu siku nitakapokuja nisikukute hapa. Sio kwamba nisikukute uwe umeshapelekwa kule mochwari, hapana. Nisikukute uwe umekuwa na afya na umeruhusiwa. Na itakuwa hivyo. Leo naenda kukuombea, siku nitakaporudi sitakukuta hapa, nitakukuta ukiwa una afya njema. Basi tu nikawa tu namwangalia, akaniambia yaamini maneno yangu mimi. Leo nakuombea, nitakaporudi, nitategemea kurudi wiki ijayo, Hautakuwa hapa tena, utakuwa na afya njema. Basi tu mimi nika tabasamu tu. Kweli akatuhudumia, sio mimi peke yangu, sasa hivi kuna wengine wageni, akahudumia na akaondoka. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Tunu. Leo siku ya kwanza tumeanza mkasa huu msikilizaji, nami nikupeleke mapumziko kwa dakika chache. Nitarejea hapa na kusikia mkasa huu leo ambao tunaanza nao wa kipekee na wa kusisimua sana. Ndio.
EFM.
Nembo ya Taifa.
Je, uko tayari kuanza safari yako ya mafanikio? Jiunge na chuo cha afya Tandabui, the home of champion. Tunatoa kozi bora zinazotambulika kitaifa na kimataifa katika fani zifuatazo: clinical medicine, pharmaceutical science, medical laboratory, community development, social work, nursing na health records and information technology. Tunajivunia kuwa na walimu mahiri, mazingira rafiki ya kujifunzia, pamoja na vifaa na maabara za kisasa zitakazokuandaa kuwa bingwa wa kesho. Kozi zetu zimepewa kipaumbele cha mkopo wa serikali hadi 100%. Dirisha la udahili lipo wazi hivi sasa. Tuma maombi yako kupitia www.ths.org. Tunapatikana Buzuruga, Mwanza, mita 500 kutoka stendi ya mabasi Buzuruga. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0677 020205 au 0677020206. Tembelea mitandao yetu ya kijamii at Tandabui Institute. Tandabui Institute of Health Science and Technology, the home of champions.
Si unaniona navimba, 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 fanya kweli, usibaki nyuma.
Kuwa na choo haitoshi, hakikisha kuna sehemu ya kunawia mikono pia. Baada ya kutoka chooni, usisahau kunawa mikono. Sabuni na maji safi huua vijidudu vinavyosababisha magonjwa. Ni rahisi, haraka na muhimu kwa afya yako na ya wengine. Mtu ni afya, usibaki nyuma.
Choo bora chenye maji na sabuni, mazingira safi bila taka, pezi salama kwa mama na wadada, tizi kila siku hatukosi na kupikia, twatumia nishati safi, tunakula nyama na kutumia maji salama. Fanya kweli.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.
EFM.
Uniambie kitu.
Katika kipindi hiki cha miaka 4 hii, matumizi ya mziki wa singeli imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na ni mziki ambao umeweza kutembea sio tu Tanzania bali mpaka nje ya nchi, na wasanii wetu wa singeli wametumika katika matukio mbalimbali ambayo yameweza kuwapelekea kuwapatia vipato, na sasa hata wizara nyingine na taasisi nyingine zimeanza kutumia mziki huo na wasanii wetu kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo idara au taasisi zao au wizara zao zinatekeleza. Na hapa niseme kwamba COSOTA imeshirikiana kwa karibu sana na wadau wa singeli wakiwepo Uswazi Got Talent, pia kituo cha redio cha EFM na kituo cha TV cha EFM.
Mimi na Singeli huniambii kitu.
EFM
103.3 Mbeya.
Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Tunazungumza kuhusu maisha msikilizaji, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndio. Anaitwa Tunu, ndo anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Tunu anasema basi mimi niliendelea kuwa hapa hospitali, lakini namshukuru Mungu, baada ya siku kadhaa hali yangu iliendelea vizuri. Hali yangu iliendelea vizuri na hata daktari kuthibitisha kwamba naendelea vizuri. Kwa hiyo nilitolewa hapa hospitali na moja kwa moja kurejeshwa nyumbani. Lakini nikakumbuka yale maneno ambayo yule baba aliniambia. Yule baba aliyasema kwamba nitakaporejea sitakukuta hapa hospitali. Yaani sitakukuta hapa kwa sababu Mungu atakuwa ameshakutendea, ameshakuponya na utarejea nyumbani. Ni kweli niko na hali bado ya kuparalyze, lakini nilipata nafuu. Sio nimepata nafuu yani nimepata nafuu ya kiafya. Nimepata nafuu ya kiafya kwa sababu nilikuwa naumwa, kwa hiyo ninaendelea vizuri, yani najifeel kwamba naendelea vizuri.
Na hata nilimwambia mama maneno ambayo yule mtu aliniambia. Nikamwambia mama, unajua yule mtu mara nimekuwa nikimuona nasikia amani tu ndani ya moyo. Mama akasema yule baba? Nikamwambia ndio. Na hata siku ile ambayo haukuwepo nilikueleza, alituhudumia vizuri sana. Mama, nilisikia faraja sana, nilisikia faraja sana. Basi mama akasema, sasa ndio hivyo tumeondoka pale, sio rahisi kuweza kumpata, tungeomba hata namba yake kumbe. Lakini ikawa imeishia hapo. Niliendelea hapa kwa nyumbani. Sasa hapa nyumbani nakuja kutembelewa na ndugu na marafiki hivyo. Sasa kuna ndugu mmoja ambaye amekuwa akisisitiza sana, akimsisitiza mama, mwezi mkaendelea kumwacha mtoto aendelee kukaa hivi, yani muendelee mpaka awe mlemavu akiwa yuko hivi, na ni vitu ambavyo ni vya mazingara. Ina maana tu kuna mtu hapa anamcontrol huyu mtoto, mwisho wa siku anamchelewesha. Huu muda alitakiwa mtoto aanze kwenye michakaliko yake ya kujitafutia chochote, lakini anataka kumchelewesha, atamweka hapo chini na hayo maradhi, mwisho wa siku siku zinaenda zinazidi kusonga mbele. Kwa hiyo alikuja na akaniambia, unapenda kuendelea kukaa hivyo kitandani? Mimi mwenyewe naumia nikikuona uko hapo. Wewe unawezaje kukubali kuendelea kukaa hapo? Unatakiwa ukatae kukaa hapo. Mimi nikamwambia hata mimi sipendi kukaa hapa, sipendi kukaa hivi. Akaniambia sasa mtakapo mnatazamana na mama yako na babako vile ambavyo wao wanaendelea kusema. Mimi nimeshamwambia mama yako, nimeshamwambia babako, kuna mtu anaweza akakusaidia. Haya mambo haya ni mambo ya vijicho, mambo ya kijicho haya. Basi mimi nikamwambia mimi siamini haya mambo, siamini, yani mimi siamini uchawi. Akasema uamini uchawi, kwa hiyo unaamini kama uchawi unasema uchawi haupo. Kwenye haya mambo haya achana na mambo ya usomi. Usomi uweke pale, tunazungumza haya mambo yapo. Watu wanaroga, watu wanawafanyia wenzao mambo mabaya. Wewe ujiulize kwa nini ulivyofika tu na kukanyaga hapa nyumbani ndio uanze kupata matatizo. Hujiulizi. Ina maana kuna mtu alisema atakapofika tu, si anajifanya na elimu, atakapofika tu tuone hiyo elimu yake itamsaidia nini. Sasa wewe elimu inakusaidia nini hapa sasa hivi? Inakusaidia nini? Upo kitandani. We leo wa kunyanyuliwa hivi, leo wa kusogezwa. Mtu ulikuwa na nguvu zako tena, sio kwamba ulishawahi kupata shida fulani, ulikuwa mzima wa afya. Sasa hivi ni miezi mingapi inaenda? Lakini mimi sijawahi kuwa mfuasi wa mambo ya kishirikina. Lakini naona siku hiyo alimshawishi sana mama. Alimshawishi sana mama na akamwambia kama baba yeye hapendi, anaweza akamleta mtu kwa siri, tuangalie tu ratiba ya baba, huyu mtu atakapokuja, sio kwamba watanichukua niende, ila yeye atafanya mpango huyo mtu aje anifanyie nikiwa niko hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo mama ikafika kipindi akasema, mwanangu, tumeshahangaika sana. Tumeshahangaika sana, mwisho wa siku lazima tupite na huko. Lazima tupite na huko. Hebu tujaribu, kwa sababu sio kwamba tutatoka hapa tutafunga safari huyo mtu aje tu akuangalie. Basi mimi mama alivyoniambia nikaambia mama sawa, lakini yule mtu mimi kule hospitali nilifeel amani sana. Yaani nikimtaja yule baba kwamba namna nilivyojisikia amani. Yaani unaweza kukutana na watu tofauti tofauti wakakupa maneno ya faraja, lakini maneno ya yule mtu yalikuwa ni kama barafu kwangu ambalo likanifanya nipate utulivu wa moyo. Lakini kiukweli ukiwa na changamoto, mtu yoyote akija na ushawishi mkubwa unaweza ukajikuta unasema ngoja tujaribu. Kwa hiyo mama alisema ngoja tujaribu, na mama aliangalia ratiba ya mzee akasema siku fulani. Na kwa sababu huyo ndugu yuko kipao mbele sana kuhakikisha kwamba anataka kuona mimi niko sawa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Tunu. Tunu anasema basi nini kilitokea? Huyu mtu alikuja. Na mtu huyu alipokuja, kwanza alipokuja akatabasamu. Aliponiona tu akatabasamu. Akamwambia huyu ndugu yetu ambaye amemleta hapa nyumbani. Akasema kaka mchezo. Haka kamchezo, wenzenu wamewachezesheni kamchezo. Alizungumza hivi akiwa anatabasamu. Basi wakauliza ni nini? Akasema ni kijicho. Kijicho, watu wanajicho la husuda.
Waishampiga huyu kama kipapai. Kwa sababu gani? Ni nani afanye hivyo? Nani afanye hivyo? Yani aliuliza mama, nani amfanyie hivyo binti yangu? Akasema watu wenye kijicho. Unataka kumjua? Unataka kumjua ni nani? Wako watu wa karibu kabisa hapa. Wako watu wa karibu kabisa na wanamwinda huyu mtoto sana, huyu anawindwa kweli kweli, lakini ni jicho baya tu ambalo hawataki maendeleo. Tena hao hawataki maendeleo yako wewe, yani maendeleo kama familia. Kwa hiyo wanaona kwa kupitia huyu mtoto wewe utaenda kufanikiwa. Kwa kupitia huyu mtoto utaenda kujengewa nyumba hapa, utabadilishiwa mazingira. Kwa kupitia huyu mtoto ulikuwa unavaa vitenge vya kawaida, sasa hivi utaanza kuvaa wax. Kwa kupitia huyu mtoto atakununulia gari, huyu mtoto atakuwa anakupa usafiri, huyu mtoto huyu atakukutanisha na watu wa maana, kwa sababu ni mtoto ambaye ameshaonekana kwamba kwa elimu aliyokuwa nayo, kibali alichokuwa nacho, anaenda kuwa mtu wa maana. Wenzako wamekupini, wamekuwahi mapema. Mama alitakiwa kufanya nini? Mama alichokuwa anatakiwa kufanya, mimi nikiwa nakuja hapa Tanzania, yani nakuja hapa Tanzania, mama alitakiwa awe ameweka mazingira. Yani ndivyo huyu mtu anavyoelezea. Yani mama alitakiwa awe ameshaweka mazingira, yani ameshaweka ulinzi kwa ajili yangu. Ninapotua kule kwenye ndege kule, nashuka tu pale, kuna kitu ambacho mama alitakiwa awe amenifanyia. Ninapokuja hapa nyumbani tayari kuna mazingira mama ameshanifanyia. Kwa hiyo isingekuwa rahisi mimi kuharibiwa kama hivi ambavyo nimeharibiwa. Nimeharibiwa kwa sababu nilienda kupokelewa ikionekana kama ni shangwe, ni kitu cha kawaida, ni baraka, lakini wakati tunawaza baraka kwa wengine, hizi hawahesabu kama ni baraka, wanahesabu kama sio kitu kizuri. Kwa hiyo tuharibu. Kwa hiyo wanasema waliniharibu. Sasa sijui ndo niliharibiwa nikiwa nimetoka kwenye ndege, huyu yeye ndo anajua sasa zaidi, lakini kwamba mimi nimepigwa kipapai. Na kama sitachukua action ya kutoka kwenye hiyo situation, ina maana huenda nikalala hapo kwa muda mrefu, kwa sababu dhamira yao kwamba kile nilichokipata nisikitumie. Unajua mambo ya kushangaza sana. Mambo ya kushangaza sana. Unajua mtu unahoji nani anifanyie hivi? Angalia, mbona niliona watu wote wana nyuso za tabasamu. Niko na ndugu zangu walifurahi. Je, maendeleo ya mwanafamilia moja ni chukizo kwa watu wengine? Je, mwanafamilia moja akifanikiwa, si ndio na nyinyi mnafanikiwa? Mtu mmoja akipanda daraja, si ndio anapandisha daraja wengine? Kwa mfano, mimi leo nimekuja hapa na maarifa fulani. Nimekuja hapa nimeona wazo hili, ngoja nilifanyie kazi. Nimefungua labda kampuni. Sehemu nitasema jamani, kuna family member wangu wana elimu kiwango gani, ngoja niwape pia kipaumbele. Haiwi pia manufaa kwa familia na kwa ndugu zangu na kwa watu wangu wa karibu. Kwa nini kupanda kwangu mimi kuonekane kama ni jambo la uadui kwao? Haya mambo ya Kiswahili sana. Haya mambo ni ya Kiswahili sana jamani. Na haya ni mambo ya kurudishana nyuma kimaendeleo. Huyu mtu nimeletewa hapa anajihusisha na mambo ya kiganga, anasema anamwambia mama, wewe unaishi karne gani? Unaishi dunia gani? Unaishi dunia gani? Kwa hiyo wewe unaishi kumpeleka mtoto Ulaya ni kitu cha kawaida eti? Wangapi wameshindwa kupeleka watoto Ulaya? Unadhani ni wewe tu ndio ulikuwa unatamani mtoto wako aende Ulaya? Kila mzazi alikuwa anatamani mtoto wake naye akasomeshwe Ulaya. Wewe umefanikiwa, umempeleka, wenzako wamekwama. Wenzako waliokwama wanakutazamaje wewe? Wanakutazamaje wewe? Wewe unajiona uko safe. Watoto wangu wote nimepeleka nje. Unarudi wanaona watoto wako sifa ni nyingi sana, watoto wanaongea Kiingereza kingi, watoto wanarudi walikuwa wanafanya huko makazi pia, wanarudi wanafanyia maendeleo. Unadhani watu watakuacha? Hawezi kukuacha. Sasa ndo tunasaidiwaje? Kikubwa hapa tusaidiwe. Alisema kwamba mimi nimetupiwa hicho kidude, yani nimetupiwa kama hicho kitu cha kunivuruga, kwa hiyo atanishughulikia. Kwa nitashughulikiwa hapa na nitapona, kwa sababu hiyo stroke sio stroke real, hiyo ni stroke ambayo nimetupiwa, na ndio maana niko katika hali kama hiyo. Ndio. Yes, haya ni maisha halisi ya kweli. Ndugu yetu anaitwa Tunu amepitia, na Tunu anasema wakati mimi napitia haya, naamini kwa ukubwa sana haya mambo yapo katika jamii yangu. Kama mimi yalinitokea, naamini huenda anaweza akamtokea mtu yoyote yule.
Naangalia hizi nyakati ambazo nimekaa nikiendelea kupambania afya yangu hospitali. Najiuliza kuna mtu nilishawahi kumkosea katika maisha yangu ambaye anachuki na mimi hata aamue kunitenda hivi. Kosa langu ni mimi kupambana kwenye elimu na hata iwe adhabu kwangu. Naambiwa hivi vitu vyote navyoumwa sio real. Na hata nikifafanuliwa kuna magonjwa makubwa watu wanaumwa lakini sio magonjwa real. Kwa mfano huyu mtu alisema kuna watu wana ukimwi wa kutupiwa. Ushaisikia hizi sentensi hata unasema jamani hivi vitu gani? Havipo vitu kama hivi. Hizi ni sentensi zinazungumzwa kitaani. Nani anaweza kuthibitisha hivyo mambo ya kitaani hayo? Lakini huyu mtu anasema yapo magonjwa mtu unatupiwa, sio real, lakini mtu ukipimwa unaonekana kabisa wewe una ukimwi. Lakini mtu huyo anaweza akawa labda hajawahi hata kujihusisha na mahusiano, alishawahi kuongezewa damu mahali, mtaanza kuhisi au alipataga ajali, labda kutokana na ile ajali ilipata. Jamani, huyu binti mdogo mbona hili tatizo amezaliwa nalo? Ameshawahi kuwa na mahusiano? Hajawahi kuwa na mahusiano. Jamani, hii tatizo kalitolea wapi? Kalitolea wapi? Mtu unakonda, unakonda, unaisha yani vile vielelezo vyote vya ule ugonjwa vyote unavyo. Mtu akikuona tu anasema jamani, huyu mwenzetu, huyu mwenzetu mwenzenu, ukimwi mbaya sana. Lakini kuna watu wanasema kwamba huko ugonjwa huo mtu anakutupia. Wengine pia magonjwa ya moyo, wengine ndio hizi stroke. Naambiwa yako hayo magonjwa ya kutupiwa. Ndio mimi sasa hapa niko kitandani na naambiwa magonjwa ya kutupiwa. Huyo mtu aliyenitenda hivyo, kama yapo alionitenda hivi, nimemkosea nini? Naambiwa nimekosa kwa sababu nimekuja na kitu, nimekuja kufanya maendeleo, nimekuja. Sasa unajiuliza tunawezaje kupiga hatua za maendeleo? Tunawezaje kufika mbele kama tunaweza tukafanyiana hivi ili kurudishana nyuma? Lakini huyu mtu alizidi kusema zaidi, akasema kuna watu wanaofia hadi kujenga kwenye wilaya zao, kwenye vijiji vyao, wanaogopa. Sababu mtu unasema ngoja tufanye maendeleo nyumbani, unaenda unajenga nyumba, nashangaa ukifika mahali fulani wewe ni vichomi, vichomi na wewe, vichomi na wewe. Mtu umeamua kwenda kufungua duka, basi nifungue hata supermarket kwenye kijiji changu, wananchi wasipate changamoto, ni kosa nalo. Mtu anakupiga kipapai. Sasa tutawezaje kupata maendeleo? Maendeleo yanatoka wapi kama mambo haya ya maendeleo, kwa swala la elimu, watu tunataka watu waendelee kuwa chini, yani wote tuwe sawa. Mtu anasema wachawi ni watu wapumbavu sana, hawana akili kabisa. Maendeleo haya ni kwa ajili ya sisi sote, lakini ndio hivyo. Lakini niliumia sana, niliumia sana. Na tuko hapa, nachohitaji ni kupatiwa msaada kwa vyovyote vile itakavyokuwa, ili mradi mimi nipone, ili mradi mimi nipate msaada, yatosha kabisa. Anatueleza haya, anaitwa Tunu. Msikilizaji, leo ni siku ya kwanza tumeanza mkasa huu. Nikukaribishe kesho tuungane pamoja. Sikia hiki ambacho ndugu yetu Tunu anashare pamoja nasi. Na hii ni story ambayo hakika itakugusa katika kila nyanja. Hii itakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Itakufurahisha pia. Kuna mengi ya kufurahisha, mengi ya kukufanya uenjoy kusikiliza. Nikutakie usiku mwema. Mimi na wewe msikilizaji tukutane tena kesho. Asante.